بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo katika darsa yetu ya usuli alfiqhi twa visoma vigawanyo vya rukhsa. Tuliona azima ni nini na tukaona rukhsa ni nini, na hivi hapa leo ni vigawanyo vya rukhsa. Rukhsa hugawanyika sehemu ngapi? Na huyu hapa ni al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa mwenye vigawanyo hivyo. Na nyinyi mnajua ya kwamba jambo la kugawanya na vigawanyo limeleta shindo kubwa katika mujtamai wetu huu. Kuna watu wenye kushikilia uharamu wa kuzungumza vigawanyo ambavyo Mwenyezi Mungu hakuvitaja, vigawanyo ambavyo Mtume hakuvitaja, vigawanyo ambavyo maswahaba hawakuvitaja. Kwenye kusema kwetu sisi ahlu tauhidi, ahlu sunnati wal jamaa, kwamba tauhidi inagawanyika vigawanyo vitatu, likawa kubwa kwa watu kwa sababu ima ya kutofahamu au kwa sababu ya inadi. Itakuwaje tauhidi igawanywe vigawanyo vitatu? Hii ni hatari kubwa hii. Huku ni kuleta utatu, Trinity katika Uislamu, kuleta athaluthu katika Uislamu. Mungu ni mmoja, utagawanyaje tauhidi yake mara tatu? Mara ya kwanza kwanza mimi nilidhani watu hawajafahamu, na wakifahamu watatulia. Kisha nikaja kugundua ya kwamba ni penyenye hiyo imepatikana ya kuwafanya watu wautukie msimamo wa kisawasawa. Haifai kugawanya tauhidi mara tatu. Tauhidi ni Mungu mmoja. Mungu atagawanywaje mara tatu? Sasa wewe ambaye si msomi, huna makosa. Mkweli Allahu wahdahu la sharika la. Sisi hupata thawabu tukikariri jambo la kwamba Mungu ni mmoja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Leo uje ufungwe mato, uambiwa hapa kuna watu humgawanya Mungu mafungu matatu, lazima ukasirike, uone ni hatari. Lakini hao watu hugawanya nini? Humgawanya Mungu, wasema Allahu thalithu thalatha, Mungu ni watatu katika watu watatu.
Lililogawanywa ni vigawanyo vya tauhidi. Tauhidi ni nini? Tauhidi ni Mungu. Mungu ni Allahul Wahidu. Alwahidu ni Mungu, Alfardu ni Mungu, As-Samadu ni Mungu, Al-Aliyul Kabirul Mutaali Al-Jabbarul Muntaqimu ni Mungu. Lakini hii tauhidi nao ni Mungu. Mungu huitwa tauhidi. Wametuletea utatu katika Uislamu. Jamaa, hebu amka mwanangu, amka, usijitie hamnazo. Ni madhambi mtu kuelewa jambo akapindana akasema sikulielewa, ni hivi tu. Na sisi ni je, Mtume alifanya tauhidi tatu? Mimi sikwambia aliyofanya tauhidi tatu ni Mungu, ni Mtume kama. Mimi nakwambia aliyezungumza tauhidi tatu ni Mungu mwenyewe. Sisi twasema kuna tauhidi ya rububia, kuna na tauhidi ya uluhia, kuna na tauhidi ya al-asma'i wa sifati. Mbona basi mwasema hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu hupwekeshwa kwa namna hizo tatu. Mwenye namna moja peke yake huwa bado hajampwekesha Mwenyezi Mungu. Mwenye kumkubali Mwenyezi Mungu kwamba ni Rabbu, akalikubali hilo tu, mengine asikubali, bado huwa hajampwekesha Mwenyezi Mungu. Ni nini Rabbu maana yake? Rabbu Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji, mwenye kupa riziki, mwenye kupa maji, mwenye kulea, mwenye kuweka, mwenye kuondoa, ndiye Arrabu. Sasa mambo hayo mmeyapata wapi nyinyi? Kwamba tumeyapata mahali pawili. Mahali pa kwanza Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna rabbakumullahu, Rabbu wenu ni Mungu. Sasa tukimthibitishia ule urabu, huwa tumemthibitishia rububia. Karibu Salman. Huwa tumemthibitishia rububia. Na basi tena sasa limebaki lipi tena? Limebaki la kubaki. Mwenyezi Mungu atuambia hawa mushrikina, makafiri wote hawa walijua hili neno la Rabbu. Wale ambao hawamwabudu Mungu peke yake, neno la Rabbu walijua na walikubali. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ukiwaulize aliyeumba Mungu, man rabbukum, watasema rabbuna Allah. Na walikuwa wakijua hata hili neno la Allah, walikuwa wakijua na wakilikubali. Man yarzuqukum minas samai amman yarzuqukum minas samai, wajibu ni Mungu. Mungu akawaambia, je, tukiyafunga maji mutayapata tena? Faman yatikum bima'in ma'in. Walikuwa wakiyakubali yote haya, lakini pamoja na hilo na kukubali hilo la rububia ya Mungu, walikuwa hawamwabudu Mungu peke yake. Asema takhadha al-alihata ilahan wahidan, tatukuwa Mungu amfanyeni mmoja tu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, qul huwa Allahu ahad. Ametaja umoja wake wa dhati yake, rububia yake, kisha asema Allahu samadu, ndiye mwenye kukusudiwa kwa haja zote. Ukiomba muombe Mungu, usimuombe mwingine. Ukifanya chochote cha ibada mfanyie Mwenyezi Mungu. Na sisi tumekuja kwenye hadhari hii kwamba yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Haya ndio ambayo hatuyataki. Wama yu'minu aktharuhum billahi, Wengi wao hawamuamini Mwenyezi Mungu illa wahum mushrikun, ila hapo hapo hurudi wakamshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa kuliepuka hili la shirki ndio tunasema wale hawakutimiza, wale walikosa nini wale mushrikina? Na wao washakubali Rabbuna Allahu, walikosa uluhia, kumpwekeshea Mungu uluhia, upweke katika kuabudiwa. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa, ndio Mwenyezi Mungu asema wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Uluhia. Mbona basi mlitafuta ya tatu alasmai wa sifati? Kuna watu walikuja baadaye baadaye wakawa waona dhiki kumuita mtu karimu, au waona dhiki kumuita mtu Jawad, au kumuita Mungu Jawadun Karimu. Itakuwaje haya maneno wanadamu pia huambiwa, wakawa wataka kuyafasiri vingine. Wako watu wamekuja of late wakisoma Qur'ani, wakifika mahala pa yadullahi fauqa aidihim, hutaka kutuambia msaada wa Mungu uko juu ya mikono yao. Mbona ile ni mikono, hii ni msaada? Asema hatutaki kusema Mungu ana mikono, takuwa kumfananisha na viumbe. Tukasema hapa tauhidi ya majina haijawa sawa. Sifati za Mwenyezi Mungu watu wamejadili sana wa madhehebu mbalimbali, wakikataa sifa za Mungu. Mungu hizi sifa ni mbali na Mungu, hizi sifa pamoja na Mungu, hizi sifa ni Mungu, hizi sifa, wakawa wana makosa katika kuzizungumza sifa za Mungu na majina yake. Mmepata wapi? Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Sifa Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Haya mutakataa. Kwanza Mwenyezi Mungu asema laisa kamithlihi shay'un, angawa Mwenyezi Mungu ni Samii, angawa Mwenyezi Mungu ni Basir, lakini sam'i yake na basari yake si kama samu ya mwingine. Aye, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani mwanadamu pia ni samian basira. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira. Mwanadamu ni samiun pamoja na wengi wenye kusikia kama yeye, kwa tanwin is a hearer. Mungu is the hearer, anasikia kivyake yeye Mungu. Kwa hivyo tunasema ni samii, lakini laisa kasam'i ahadin, ni basir laisa kabasari ahadin. Kwa hivyo sababu ya kukazana kuzigawanya hizi tauhidi ni ili tufikirie kufahamiana ya kwamba sharti haya mambo matatu yakae vizuri katika akili ya mtu na katika moyo wake, awe yuko vizuri katika tauhidur rububia, awe yuko vizuri katika tauhidul uluhia, na awe yuko sawa katika tauhidil asma'i wa sifat. Sasa hili linalowaingia watu ni karibu na mtu kuwa haelewi, ni karibu na mtu kustahiki kuitwa mpumbavu, imma ni mpumbavu au ni muovu. Ikiwa haelewi kiasi hichi, basi ni mjinga wa mwisho, na ikiwa yuwaelewa lakini yuwapinga, basi ni mpindanifu wa mwisho. Tumefahamiana eh? Mambo yako wazi. Sisi hatumgawanyi Mungu. Mungu ni muwahad, mwenye kupwekeshwa. Tauhidi ni kupwekesha. Na ni nani atakiwahi kupwekesha? Mungu atakiwa kupwekesha?
Mungu anatakiwa kumpwekesha mtu? Atakiwaje Mungu kupwekeshwa? Mungu ni mpwekeshwa. Tauhidi ni kupwekesha. Na ni nani atakiwaye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumfanya ni yeye peke yake mmoja tu? Atakiwaye nani? Ni ibada katika ibada za wanadamu. Basi kwa nini kuigawanya na tauhidi? Kwa sababu chochote katika afanyacho mwanadamu, chochote katika yoyote afanyayo mwanadamu hugawanyika. Hugawanyika vipi? Ujue, soma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema inna sa'yakum la shatta, amali zenu ni tofauti. Na katika tauhidi sisi vile vile ni tofauti. Tuko ambao hufuatana nasi mpaka katika rububia, wakikoma hapa hawataki kuja mbele katika uluhia. Ulijuaje kuwa hawataki kuja katika uluhia? Kwenda kwa waganga, akatindiwa kuku juu ya kitwa, akaambiwa wakaniki, akaambiwa tembea kwa magoti mpaka utoke nde hapa juu ya karao, katika karawe kwa karawe. Akaambiwa leo wewe ukilala usikurubiane na mke wako, leo fanya bidii ukilala ufungue macho mpaka asubuhi au utadhurika. Akamsikiliza yule mganga. Kuna na watu ambao huenda makaburini. Hatuzuii watu kwenda kaburini kuwaombea waliokufa Mungu, lakini wako wenye kwenda kuwaomba waliokufa ndani ya makaburi. Zamani walikuwa watu wa kikwetu wakenda, baba nilalia kwa tani, babangu nilalia kwa tani. Hoko sikuomba. Leo kule kwetu Bajunini kuna watu wenda kushindana kwa majahazi. Akishindwa mtu usema jahazi yangu haikushindwa hivi hivi tu kwa mikono ya wanadamu, kwa kupenda Mungu. Si Mungu yeye peke aliyofanya kazi hii, kuna na mkono wa mwanadamu. Kwa si ukafiri? Au si ukafiri huo? Si Mungu mtupu, watu wa kwetu hunena. Kuna na mkono wa mwanadamu. Hatujakufuru bado. Mtu huenda kaburini akalia, nisipati mwana, mwenye wangu, sharifu wangu, mwanachuoni wangu, misipati mwana, mke wangu hazai. Tulikuwa tukiwapeleka watu hapo, sisi wadogo twasoma soma madarasa, tukiwapeleka watu mpaka Mackinnon Road, mwana wao ameolewa mwaka nzima hajazaa, kwenda kuomba Mungu kwa ule shekhe pale. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna. Sasa wewe ukwenda kwa shekhe kuomba mwana, hukujifunga kwa Mwenyezi Mungu peke yako. Hiyo tauhidul uluhiyya iko wapi hapo? Sharifu Salim Balfaqih ambaye msimamo wake si huu wetu kamili, mwenyewe ni mtu wa maulidi, wa mahitima, wa matausia, wa matausi, wa ndege gani, kerengende. Huyu ameniambia mimi kwa kanwa chake, na mimi nasema hapa mbele yenu kwa sababu nina yakini na alilo, wala hakuniruhusu kunena, lakini natoa ni ushahidi. Asema shekhe, haya maneno munenayo yana ukweli kiasi kikubwa sana. Kwamba kwa nini Sharifu akanambia, tumekwenda msafara siku moja mpaka Mackinnon Road. Tulipokwenda kule, tulikwenda kwa sababu mke wa fulani hazai. Tumekwenda kuomba kule kaburini ili hu mke naye apate mimba azae. Azadishao ni Mungu, ni makaburi. Ukinena na kaburi pia hutia mkono wake, hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikuna, haijaja. Tumefahamiana? Haya, kisha mwenye mambo hayako hapo, ngoja nikueleze. Basi bwana mmoja alikwenda kutawadhi na saa yake Seiko 5, baadaye ndizo zilizokuwa juu kutoka Japan. Alipokwenda kutawadha, ye akasahau saa yake mferejini kule Mackinnon Road.
Akaja katika kuswali karibu aharibu swala, akakaa mpaka kusha kuswaliwa, akamwambia imamu, mimi kwa sasa yangu nimesahau kule, ila kiangaliwa saa hakuna. Basi husema Sharif Salim, nikasimama mimi nikasema, jamani, hapa sisi tumekuja kwa jambo la kumwomba Mungu, na huyu ndugu yetu saa yake saa kubwa ya maana imeibwa au imetukuliwa. Yoyote aliyoitukua amkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atoe saa ya watu. Sema hakuinuka mtu, hakujitokeza mtu kwamba saa anayo yeye. Jamani, muheshimuni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wote, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtu aliyotukua saa arudishe jamani. Hakuinuka mtu. Sheikh Salimu ni Sharif Salimu ni mtu mjanja sana tabia yake. Kasimama tena, jamani, hapa sisi tuko kwa Sheikh na ninyi nyote mwamjua huyu Sheikh, mambo yake na miujiza yake mwaijua, si haki kumtukula. Hivi sasa mimi namwambia Sheikh afanye kazi yake. Basi akainuka, nisameheni sana yo mimi. Sasa naambia wewe, huyu kati ya watu watatu huyu mwenye nguvu zaidi kwake yupi? Ni ule almakuburi. Wa hal yaarifuna man hadha almaqburu? Wallahi la yaarifuna man dhalika almaqburu, amaizun am kharufun am kabshun am himarun, la yaarifun. Lakini saa ikatoka kwa kutajwa Sheikh. Kwa hivyo si jambo la upuzi kule kugawanywa tauhidi mara tatu. Wa nahnu la nuqassimu almuwahhada wa innama nuqassimu at-tauhida wa huwa sa'yun min masail ibadi wa sa'yu al-ibadi shatta kama yaqulu tabaraka wa ta'ala inna sa'yakum la shatta. Hatukufanya makosa. Hivi sasa hapa huyu wasema anwa'u rukhsa, sampuli za rukhsa. Qasama al-Hanafiyya, wamegawanya watu wa madhhabi Abi Hanifa arrukhsata, wameigawanya ruhusa ila arbaati anwa'in, kwamba ruhusa ni sampuli nne. Qasama al-Hanafiyatu, watu wa madhhabi Abi Hanifa wameigawanya ruhusa ila arbaati anwa'in, kwenye sampuli nne. Awalan, sampuli ya kwanza, ibahatul fi'li almuharrami, ni kuhalalisha kitendo kilichoharamishwa inda dharura, kikawa ni halali wakati wa dharura, au alhaja, au wakati wa haja. Katalaffudhu bilkufri, kama kutamka ukafiri, inda alikrahi, wakati wa kulazimishwa, ala alqatli, kwamba atauawa, au qat'i udhun, au takatwa kiungo, ma'a tuminani alqalbi, pamoja na kutulilia moyo, bilimani, kwa iman. Liqaulihi ta'ala, man kafara billahi, yoyote atakaye kumkanusha Mwenyezi Mungu, min ba'di imanihi, baada ya kuamini kwake, atakuwa mfanya makosa makubwa. Illa man ukriha, illa aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake ukawa umetulilia kwa imani. Wakaliftari fi shahri Ramadhan, na kama kufungua katika mwezi wa Ramadhani, inda alikrahi, wakati wa kulazimisha. Wa itlafi mali ghairihi, na kuharibiwa mali ya mtu mwingine, inda alikrahi, wakati wa kulazimishwa. Mtu amelazimishwa aharibu mali ya mwingine, au na kuharibu mali ya watu ni haramu. Wa hilli akli almaitati inda aljui shadidi, na kula nyama ya mfu wakati wa njaa kubwa. Wa ibahati shurbi alkhamri, na kuhalalishiwa kunywa mvinyo, inda dhamai shadidi, wakati wa kiu kubwa. Wa ibahati tarki al-amri bil ma'rufi, Na uhalali wa kuwa atakuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na kukataza maovu, inda alkhawfi ala nafsi, wakati wa kuiogopea mtu nafsi yake, min hakimin dhalimin, kutokamana na hakimu aliyodhalimu. Wa hukmuhu, na hukmu ya kufanya yote hayo, aljawazu, ni kufaa. Illa idha khafa shakhsu halaka nafsihi, ila mtu akiwa ataogopa kuangamia nafsi yake, au dhahabi udhwin min amali min adhaihi, au kuwa kitaondoka kiungo katika viungo vyake. Fayusbihu alamalu birrukhsati hina idhin, ikiwa ni yeye mwenyewe atake kupata madhara, hapo huwa kulifanya hilo ni ruhusa. Ukitaka zuia ufe, na ukitaka hata. Na niliwaambia kuna msimamo wa maswahaba wawili, mmoja ni nani bwana? Bilal bin Rabah. Alipigwa pigwa akashika pale pale, ahad ahad ahad, mpaka akanunuliwa na Abubakar. Wa pili ni Ammar bin Yasir, amba ntukane mtume au tutakumaliza. Akamtukana, shakenda akamlalamikia mtume, akamwambia nimekutukana mimi, naona hata haya kuja kwako ya Rasulullah. Sasa ikiwa mtu ameogopa kuangamia nafsi yake au kuondolewa kiungo katika viungo vyako, atakukata shikio, atakukata vidole, fayusbihu alamalu birukhsati, ikiwa mambo amemwelekea yeye na atakatwa tu, kwa Abi Hanifa ni wajibu. Kwa madhhabi ya Abi Hanifa, ikiwa ni wewe litakupata basi ni wajibu. Na wajibu kwa Abi Hanifa huweza kuwata mtu. Kwa istilahi ya Abi Hanifa, wajibu mtu huweza kuwata, lakini ni sharti kwa shida sana, kwa sababu kwa Abi Hanifa salatul witri wajibun, si sunna, si mustahabu. Kwa hivyo ukija kwa Abi Hanifa ukisikia wajibu, ujue kwa istilahi yake ni hiyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu, wala tulqu biaidikum, musijitie kwa mikono yenu, ila tahlukati, kwenye maangamivu. Lakini al-akhdha bilazima, lakini kutukua msimamo mgumu wa azima, au la, ni bora, fi halati likrahi ala alkufri, kwenye hali ya kulazimishwa kukufuru, taka ushike msimamo wa azima. Kama abana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyobaini Mtume sallallahu alaihi wasallam fi iqrari sahabiyin, katika kumkubalia sahaba wake, mujamalata Musailamata alkadhabi, kumfanyia uzuri, kumwendekeza, kumwandama, kumridhisha Musailamata alkadhabi wa muwafaqatahu, na kumuwafiki ala zamihi bi annahu nabiyun, kwenye kudai kwake kwamba yeye ni mtume. Qailan, akasema wale sahaba wa mtume, naam, sadaa bilhaqi fahani'an lahu, ametoboa kweli Musailama, congratulation, kongole kwake, pongezi kwake. Wa in kana yurakhasu bi baadhi alahwali, hapana tumeruka. Walakin yulahadhu, lakini hapa patakiwa kuzingatiwa, anna hunaka umuran thalatha, kwamba kuna mambo matatu, la tahillu bidhatiha, hayawi halali kwa dhati yake yale mambo, bihalin, kwa namna yoyote. Wa in kana yurakhasu fi baadhi alahwali, ingawa huruhusiwa katika baadhi ya hali. Umeona mwenye kitabu huenda hivi akirudi hivi, huenda hivi akirudi hivi, ujue ya kwamba haendi kwa kupotoka wala kwa kubeheneka au kwa kuwa hajua nenalo. Hali finyo fulani fulani iwe hana namna, mtu amefungizwa ghafla, imempata, ametukula bunduki, ametoa kanwani, au utaandama upigwe, Na huna mwenye kukusaidia, ni kufa tu. Na ukaona fadhali nibaki lipite hili, kesho kutwa mimi nitapata nafasi pengine ya kufanya mazuri. Nitawapa mfano mmoja kwa mambo yaliyopita hapa kwetu Mombasa. Hapa kulikuja wakati fulani watu fulani, leo waheshimiwa wakubwa wakubwa, wengine wamekuwa halagao. Watu fulani wakasema twataka kuunda chama cha Kiislamu cha kisiasa chaitwaje Islamic Party of Kenya, IPK. Akaja bwana mmoja uketi Nairobi kwa Sharif Hussein, akanambia kumetoka hirai ya kuunda hichi chama cha kisiasa, twataka uwe pamoja nasi katika kukipigia debe. Nikamwambia nataka kuelewa mpango wa hiki chama takuwa nini? Takuwa ni chama cha Kiislamu, tutaunda serikali yetu kando, au itakuwa ni chama cha kisiasa cha Kiislamu ndani ya serikali ya Kenya kama vyama vingine vya kisiasa? Asema kama vyama vingine, lakini itakuwa kipigania haki za Kiislamu. Membership watakao kujiunga katika chama hiki kitakuwa watu gani? Anasema Waislamu wote, na hata kama watu si Waislamu wakipenda kujiunga watajiunga. Kaambia kisha wakati wa kumtagua chairman wa hiki chama, wakiwa waliojiunga wengi wa Kristo, chairman wetu utakuwa nani? Wewe sasa waleta taabu bwana. Kaambia ikiwa hutaki kuulizwa maswala, mimi sikitaki hiki chama. Fujo likaenea, watu wote wakajua kwamba mimi simo. Lakini watu wakubwa wakubwa walibebwa na upepo. Profesa Muhammad Bakari alibebwa, akaandika makala magazetini na nini, lazima Islamic Party of Kenya registration case. Magazeti makali makali, milugha mikali makali ya Kizungu. Na profesa huyu aliyekufa mwenda zake juzi juzi, Profesa Mazrui, naye pia akawa kwa ita na bunduki Islamic Party of Kenya. Sisi hatukuingia. Na maneno tulipo tukasikia yakisema mkubwa wao asimama hapo Mwembe Tayari akasema ya kwamba wajua hii KANU imechukanwa hata na Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema kanu la yatanahauna an munkarin fa'alu. Sema jamani, huyu hamu huyu napigwe. Nikajiliwa, nikaambiwa lazima kesho kutwa darasa yako ya mlango wa papa utupe msimamo wako kuhusu hichi chama chetu. Nikamwambia mimi ni hatani nisitoe msimamo wangu, maana yake nikizungumza loudspeaker itafika kwa kila mtu, na mambo yetu sisi tuzungumzeni sisi kwa sisi kwanza, tuelewane. Pana lazima useme. Na watu wana mawe mikononi, wana vyuma mikononi, wataua watu. Nikatagua msimamo wa taratibu. Lakini waliponilazimisha juu ya mimbari ya mlango wa papa, nilisema hiki chama hakitosajiliwa, hatuna nguvu za kukisajili hichi chama. Jamani haitotusaidia, Amerika haitusaidii, watu wote ambao kwamba makafiri hawatatusaidia. Waliobaki Waarabu, Waarabu hawaji kutusaidia sisi katika chama. Pakistani haiji, hakuji dola ya Kiislamu wala ya Kiarabu. Majiwe yetu, mawe yetu hakitoyaandikisha chama. Nikasema hivyo. Alisimama mtu wao mkubwa, Kibaraka huyo ametumwa kutuharibia huyo, damu yake ni halali, kichwa chake ni halali, na kijitu kama hichi huwa anahalalisha kichwa changu. Haya, mimi kama nilifanya vile mashujaa wafanyavyo, nikasema okay, na niuawe, ningekuwa mmeuawa na nani? Na watu wapuzi. Leo ningekuwa siko hapa nasomesha. Nilitukua ile khiari.
Ya hapa ya kuyatukua mambo kiyatukuliwavyo, na mangapi tumeyaona. Lakini pale watu wanshika kasi, ukiwaambia la sawa sawa, kula mmoja kichwa chake umpe mukari. Mjombangu, mtoto wa dadangu, mtoto wa dadangu, binti ya miyangu, alitumwa usiku mmoja kuja kuniua, na akakubali hiyo mission, yeye na barobaro mwenzake. In fact wakawa wao na kuitimiza hiyo mission yao ni pua na mdomo. Akaenda akaliliki nyumbani kwa mamake, na mamake ni dadangu, binti ya miyangu. Akamwambia, sisi tumechumwa na rais wetu, rais wao ni huyu mtu wa Mombasa hapa leo hula magugu, tumetumwa kwenda kumuua Msallam. Ah, wewe wanitajia ndugu yangu? Hapana, hatuna namna, lazima tupitishe amri ya mkubwa, kwenda kwa muue Msallam. Inshallah, mamake akamwambia, inshallah utakufa kabla hujamuona tena Msallam. Mwenyezi Mungu akupe mauti mwana huyo ya Rabbil Alamin. Akasikiwa na watu akimwapiza mwanawe. Basi wajua ule waliotumwa pamoja walikosana kidogo kwa bangi. Walipokosana ngumi, kofi, nini, ule akazidiwa, ule mwingine akatukua jiwe la bloki akamkwesha la kifua, akachapika damu mpaka akafa pale pale. Haya tumeyaona sisi. Kwa hivyo haya ambayo kwamba twayasoma yana faida zake za mtu kujijua namna ya kwenda. Ukiandikiwa na Mwenyezi Mungu la kukupata likupate, litakupata. Lakini Ammar alitoka salama, na Bilali naye Mwenyezi Mungu alimtoa salama. Salama ina Mungu. Bilali hangetoka salama, lakini Mungu alimjalia atoke salama. Alishika msimamo mgumu. Ammar naye alitoka salama, Mtume akamwambia huna neno, moyo wako je, moyo wako? Ammar akamwambia qalbi mutmainnun bil iman, moyo wangu umetulia kwa imani. Akamwambia fa inadu, wakirudi tena kukufanya hivyo hivyo, faudu, nao warudi, fanya hivyo hivyo. Walakinna hunaka umuran thalathatan, lakini kuna mambo matatu la tahillu bidhatiha, hayawi halali kwa dhati yake, bihalin, kwa namna yoyote. Wa in kana yurakhasu fi baadhi alahwal, ingawa huruhusiwa mara nyingine nyingine. Wa hiya alkufru, ukafiri haifai, walqatlu, na kuua, wazina, na kuzini. Fayurakhasu binutqi bilkufri, huruhusiwa mtu atamke ukafiri, lakini alkufra fi dhatihi la yahillu abadan, lakini kuwa kafiri kikweli kweli haifai. Akisema kwa ulimi tu basi, lakini kuliweka la ukafiri rohoni haifai. Wakadha albaqi, na ni hivyo hivyo hayo yaliyobakia. Kuua, kulazimishwa, muue huyo, muue hao wewe, pige pige, haifai. Usiue. Sasa huwezi kuua. Zina, zina unsimamiwa, mlale huyo mwanamke, mbake vichwa kwa, au tutakubaka wewe. Si wako wanaofanya hayo. Akaona sizini, una ruhusa kuzini, mambo makubwa kuzini. Lakini haya watu sisi makubwa tuyafanya madogo. Urongo kwetu si chochote si lolote. Kuzini anraha tu kidogo mara moja, kufanya mambo mengine haya mapumba mapumba ya mambo watu fanya, mijabali ya mijijambo watu fanya madogo si kitu. Ukimwambia mtu lakini Bwana fulani si ana kazi hii mbovu afanya. So, ile si kitu, lakini mwanachuoni si kitu, ile ni ugonjwa wake tu. Ugonjwa wake utapoa kwa nini? Kwa bagahadi? Mpeni kaumwanu ikiwa ni ugonjwa wake. Umefahamu? Hapana kusahilisha mambo. Watu kule Arabuni watu husema akadhba baidha, omba au sema urongo, sema kizba baidha ni urongo mweupe, ati ni urongo hukumdhuru mtu Na Mwenyezi Mungu ameshusha laana kwa wenye kusema urongo.
Pale kama abana nabii sallallahu alaihi wasallam fi iqrari sahabi mujamala kusema katika
Huyu Musailama si alikuwa na mijiguvu yake, na huyu sahaba wa Mtume alikuwa katikati ya wale ambao kwamba sasa wapigana wao watu vita na huua hujuruhi, akawa amezingirwa, aseme chochote, lazima aseme chochote kuhusu dawa ya Musailama, lazima aseme kitu. Wasemaje wewe? Kaambia wewe wasemaje kuhusu mtume wetu? Na tayari walikuwa wakimuita mtume wetu. Basi kama sadaha bilhaq, sadaha bilhaq fahania lahu, wakamwata akapata na mtume akenda zake akapenya. Lau kama aliwafanyia inadi na wao pale wako na nguvu za kumuua, wangemuua. Umefahamu? Huyu Musailama kisa chake cha kutaka utume, alipotaka utume akaambiwa leta aya na nini, akaleta vituko vituko vingi, wewe umesoma katika alam tara alkanjanjar, ati inna atainaka alkanjanjar. Aulizwa kanjanjar nini? Ni kama ndugu yangu mmoja aitwa Sheikh Salim, asomesha hapo Mnarani, alikuwa akijadiliana na bwana mmoja kuhusu mambo fulani. Mjadala ulipokuwa mkali sana, Salimu akamwambia umesoma vitabu vyenu umesoma watu wenu hawa? Ule bwana vitabu vyetu wote nimesoma mimi. Akamwambia wewe umesoma Kenge almuslimina wal muslimati? Ule bwana anasema hicho kitabu hicho sikijui. Basi hujui hicho kitabu chenu kikubwa. Na huyu anasema alam inna atainaka alkanjanjar. Na katika alamtara vile vile alileta mambo yake mengine. Sasa huyu alipodai utume kulitoka na mwanamke wa kabila yake aitwa Sajah, naye pia akadai utume. Wakawa sasa mitume wawili kwa kabila moja, Mke na mume. Yule alingania kwamba yeye ndiye mtume na huyu mwanamke akasema mtume mimi. Basi akaambiwa ule Sajaha, lakini bwana mtume amesema fala nabiyya ba'di abadan, hakuna mtume baada yangu mimi. Akasema mtume hakunipinga mimi, amempinga Musailama. Mtume hakusema fala nabiyata, mke wa mtume wa kike huko asio ambaye hafai kuja ni mtume wa kiume. Umefahamu? Alikuwa mjanja huyu mwanamke. Lakini huu Musailama alinshinda kwa akili. Akasema ngojani mimi nitamkomesha na utume wake. Mwalikeni, mwambie tunataka kufanya maslaha wewe na mtume wetu, akuatie wewe utume au mwatie yeye. Ukimshinda kwa huja na wewe una huja kali, atakuatia wewe. Basi alipokuja ule bwana akaenda akatengeneza kuba zuri la khema kubwa, khema nzuri sana ya mapambo. Akasema mitume wawili wataingia huko ndani ya khema wazungumze, wafanye dialogue, mufawalat, negotiation. Basi alipokuja ule umetukuliwa na watu wake, na Musailama naye ameletwa na watu wake. Musailama akasema mimi nataka niatwe na mtume mwenzangu, tuzungumze sisi wawili tu, watu wangu mimi nawaondoa, ondokani nyinyi. Akaondolewa watu wa Musailama na wale sasa lazima nao wa reciprocate. Akaingia ndani ya khema.
Musailama akaenda akamlaghai yule mwanamke, akamwambia maneno ya mahaba, maneno ya mapenzi, akamlewesha kwa maneno ya kiume. Kile kibeheneko kikalewa, kikatendwa kazi. Akisha kutendwa kazi, ambaye nimekubali utume kukupatia wewe. Akatoka akatangaza, kuwatangazia, imetajwa hii na Ahmad Shalabi katika Al-Hadhara Al-Islamia. Akawatangazia kwamba haya jamani, mimi nimekubali kwa ajili ya maslaha ya kabila yetu utume tumwatie Musailama, na mimi nitakuwa chini yake, lakini utume takuwa ni yeye, na amenioa, nimekuwa mimi sasa pia ni mke wake. Basi jamaa akamwambia, basi umpa mahari gani? Ndo nenda kadai mahari. Akarudi akamwambia, jamaa waniuliza, basi mahari si uombe changu mwanzo, omba sasa. Akamwambia, jamaa niuliza, nataka mahari yangu. Akamwambia, mahari yako nimewasamehe kaumu wako swalati la asri. Si swali ndio ibahatu tarkil wajib, ile ni kuata kufanya, kuhalalishwa kufanya jambo la haramu. Hapa ni kuhalalishiwa kuata la wajibu la lazima, idha kana fi fi'lihi mashaqqa, ikiwa kuna tabu katika kulifanya. Talhaqul mukallafa, mashaka ambayo yatampata ule mtu Muislamu. Kaibahati fitri, kama kuhalalishiwa kufungua fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, lilmusafiri, kwa mwenye kusafiri, walmaridhi, na mgonjwa. Liqaulihi ta'ala, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu, faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, mwenye kuwa mgonjwa au uko safarini, basi atalipa siku nyingine. Nafikiri tukome hapa leo. Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyosomeshana. Allahumma ya hadi as-sirata al-mustaqim, ihdina as-sirata al-mustaqim. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Allahumma iftah lana abwaba ulumik wa yassir alaina min khazaini rahmatik birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.